Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kwa nafasi hii. Naomba nichangie mambo matatu tu. La kwanza ni kuungana na timu yake akiwepo Mheshimiwa Naibu Waziri. Ukweli ni kwamba sisi ambaye tunamsaidia anayetusimamia ana sifa nyingi, lakini utulivu ni jambo la msingi sana. Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko ametulia, anafanya kazi kwa utulivu wa hali ya juu. Nadhani hiyo ni shule kubwa sana ambayo ametufundisha na niwashukuru wataalamu wake kwa ushirikiano ambao wanampa. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Spika, ni muktadha kidogo tu, muktadha kidogo. Katika miaka 20 iliyopita, mwaka 2001 mpaka 2021, nchi yetu ilipoteza hekta 2.86 milioni za misitu. Na nchi yetu wataalamu wa misitu wanasema angalau asilimia 40 ni forest cover, na tunapoteza takriban asilimia 1 ya misitu kila mwaka ukilinganisha na dunia ambayo inapoteza wastani wa dunia ambao ni asilimia 0.5. Na sababu kubwa ni kukosekana kwa nishati mbadala ya kupikia. Ukiangalia unaona kwamba pamoja na jitihada kubwa tumezifanya kati ya mwaka 2002 mpaka 2022 tulipungua takriban 20 kutoka asilimia 77 mpaka asilimia 55.5 hivi. Kwa hiyo tumepiga hatua katika miaka 20, lakini bado watu wetu asilimia 55.5 wanatumia kuni kwa takwimu za NBS mwaka 2022 na 26 wanatumia mkaa, na asilimia kama 14 tu wanatumia ama gesi ama umeme. Sasa tunafanya nini? Jambo la tatu, tunafanya nini? Ndio maana Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, moja ya eneo kubwa ambalo amelikazania ni swala la kutoa nishati safi kwa ajili ya kupikia. Na jambo hili bahati nzuri mwaka jana kwenye Dubai Expo aliweza kuzindua program maalum ya kuwapa akina mama sio tu wa Tanzania lakini wa Afrika, program maalum ya kupeleka nishati safi ya kupikia. Kwa hivyo kazi yetu sisi kama wasaidizi wake ni kuweka sera na mipango mizuri kukamilisha hiyo vision. Na mambo matatu ambayo tunayafanya. Moja ni miradi hii ya REA. Focus kubwa, tukishapeleka miradi ya REA vijijini, inamaanisha kwamba wanawake wengi watatumia umeme kwa ajili ya kupikia na kwa hivyo kuokoa afya zao, lakini pia kuokoa misitu yetu. Sasa changamoto kubwa ni swala la bei. Wengi wamesema hapa swala la bei ni kubwa. Kuanzia mwaka huu wa fedha na mipango ijayo, mambo mawili ya kuzingatia ambayo tutaenda kuyafanya na tutaomba waheshimiwa wabunge waliangalie kwa muda mfupi. Finance bill ya mwaka huu tulikuwa tunaongea na Mheshimiwa Waziri wa Fedha hapa, lazima tuweke hatua za kikodi ambazo zitaelekeza kupunguza gharama za matumizi ya gesi na umeme kwa wanawake hususan vijijini. Hili ni swala ambalo kwa swala la kikodi ni swala ambalo ni swala la bunge na sisi serikali tunaleta mapendekezo hapa tuliangalie ili bei zipungue, wanawake wengi zaidi waweze kutumia njia hii. Lakini la pili, hii miradi mikubwa ambayo tunaizungumzia ya umeme, umeme matumizi yake ni mawili tu, matumizi ya kijamii kama hayo ambayo waheshimiwa wabunge wengi wamezungumza hapa, nyumbani, kuwasha taa na kupikia. Lakini matumizi makubwa sana ni kwenye swala la uzalishaji, viwanda, kilimo na kadhalika. Na kwa sasa takriban zaidi ya asilimia 50 ya umeme wote ambao tunautumia hapa Tanzania unatumika Dar es Salaam na mkoa wa Pwani, kwa sababu ndiko ambapo kuna viwanda vingi ambavyo vimewekwa. Kwa hivyo hili swala la kuendelea kuwa na kuzalisha umeme mwingi ni muhimu, na serikali katika mipango yake itaendelea kuweka mkazo kama alivyoeleza Mheshimiwa Waziri mtoa hoja, swala la energy mix ni muhimu. Kwa sasa tunatumia zaidi gesi pamoja na maji, lakini kwenda mbele lazima umeme wa jua na nne, na ametuwekea lengo kwamba by 2034 angalau asilimia 10 peke yake ya watu wetu wanaotumia kuni na mkaa wabaki huko, lakini asilimia 90 watumie nishati safi. Hili ni lengo kubwa Ametupa kwa kushirikiana na nyinyi waheshimiwa wabunge na sekta binafsi, tunaamini lengo ambalo linaweza likakamilishwa na tunafanya kila liwezekanalo, na katika mipango ijayo mtaona tutaeleza vizuri sana mikakati ambayo tunayo kufikisha 10% ifika mwaka 2034 wanaotumia mkaa pamoja na kuni. Na la mwisho, Mheshimiwa Spika, nchi yetu katika kipindi hiki cha mvua imejaliwa mvua nyingi ambayo inageuka kuwa adha. Mpango wa serikali ni kuendelea kujenga mabwawa ili maji mengi haya tuweze kuyaokota, tuweze kuyadaka ili yatumike sio tu kwenye umeme, lakini pia kwa lengo la kutumika katika maeneo ya kilimo kama ambavyo tumesema kwenye mpango wetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, niseme tu katika mpango ambao tutawasilisha tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka huu, mambo haya tuainisha kwa kina, lakini lengo ni kuona kwamba tunaokoa afya za wananchi wetu kwa kuwapa nishati safi ya kupikia, lakini pia tunaokoa misitu yetu na kulinda mazingira. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana.